Ni hivi juzi juzi tu hapa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wakiwa nchini Malawi walipohudhuria mwaliko wa siku ya sherehe za uhuru wa nchi hiyo, walipata nafasi ya kuzindua aina tofauti mbili za jezi zao ambazo watazitumia katika mwaka 2023 2024 katika msimu wa soka. Au sio bana? Nikaona isiwe kesi leo mwanazengo nikukaribisha sana ndani ya Concept, lakini kama bado haujasubscribe fanya kusubscribe, alafu kama haujatufollow pia fanya kutufollow pale ili tuweze kwenda pamoja. Leo nikasema isiwe kesi nikusogezee jamaa ambaye anahusika kwa namna moja kwenye kudesign jezi za wananchi ama jezi za klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Jamaa anatambulika kama Sheria Ngowi, lakini jina lake halisi anaitwa Thomas Kishari Ngowi, mbunifu mahiri Tanzania aliyefanya matamasha makubwa zaidi ya ubunifu Tanzania. Huyu mwamba bwana amezaliwa Oktoba 1, 1982. Elimu yake sekondari ya jamaa ameipata katika shule ya vipaji ya Makongo. Alafu mwaka 2005 jamaa akaelekea kusoma masomo ya sheria nchini India, ambapo alidumu huko kwa muda wa miaka 5 akijiokotea digrii zake mbili. Aliporudi zake akasema isiwe kesi, nafanyaje sasa? Ikiwa alikuwa na ndoto ya kuwa mwanamitindo mkubwa toka akiwa utotoni, akiwa na umri wa miaka 10 alishawahi kuwatengenezea mavazi wazazi wake na wakafurahia hiyo moment na kuona kwamba kweli kijana anaonesha na kitu anataka kukitafuta. Jamaa aliamua kujiongeza katika ndoto yake kwa kuamua kufungua kiwanda kidogo cha ushonaji, lakini yeye mwenyewe pia akiwa akiongoza mafundi kwenye eneo la ubunifu. Lakini huku upande wa pili akiwa anajiendeleza na masomo ya ubunifu pamoja na fashion, ambapo vilimuongezea weledi kwa muda mchache tu akajikuta anaongeza madini ya kutosha. Hapo ndipo mashavu yalianza kusogea na kuamua sasa kufungua kampuni yake ambayo ndani ya mwaka 2008 alianzisha kampuni ya Sheria na Mavazi. Ikaja mwaka 2009 alikuja kuibadilisha jina akaita Sheria Ngowi, ambayo ndio hiyo ambayo tunaifahamu sasa hivi. 2012 alipata deal kubwa ambayo ilimtengenezea CV ya kumwaminisha kwenye mikono ya biashara nyingi sana baada ya kushiriki kama designer wa mavazi ya shindano la Miss Tanzania walimbwende ambao waligombania shindano hilo kwa mwaka 2012. Alafu msimu uliofuatia yani 2012 kwenda 2013 alihusika katika kudesign mavazi ama jezi za timu ya taifa, yani Taifa Stars. Mwaka 2013 2014 ulikuwa msimu wa neema kwake pia baada ya kuwa official brand wa mavazi ya kampuni ya ndege ya Fastjet. Nafikiri hapo Dar es Salaam Young Africans ilitosha kuwaridhisha na kuwaaminisha kwamba huyu ni mtu sahihi. Huyo ni Sheria Ngowi. Jina lake halisi anaitwa Thomas Kishari Ngowi. Ana muonekano wa rasta fulani hivi. Mimi naitwa Sharpshooter, hii ni Concept TV. Usiache kukaa karibu na sisi ili mradi uendelee kuupdateika kwa habari ambazo ziko na uhakika zaidi. Kupitia Instagram yetu tunatumia Concept TV. Endelea kuwa nasi.